Wanipe kula.
Hauli. Kwa nini?
Kwa kipika chakula anakuwa ni yani kinipa chakula kwa ananinyima. Anasema yeye hapa wao hahusiki. Nikifanya hivi anasema kila nikiteka maji anasema maji anamwaga. Anasema akaniambia nani sikupendi kutoka moyoni, ananiambia.
Huyo mamako. Babako yeye anasemaje?
Baba anasema kwa nenda kwa wapumbavu wenzio hao wanakusamini.
Wapumbavu wenzako ndio akina nani?
Ndio hao hapo mna mama ananisaidia. Kwa hiyo ndo hata leo asubuhi hivyo hivyo hapa nimeamka akaniambiaje? Akaniambia hivi na kesi ikiisha mwendo ule ule kulala nje.
Sasa hivi unalala ndani?
Sasa sababu kesi ipo kwenye nini? Serikalini.
Yaani Gea, uteremke chini ukaone anapolala.
Miaka yote.
Kwa unalala nje peke yako mpaka asubuhi?
Peke yangu mpaka asubuhi.
Kila siku?
Kila siku mvua yake jua lake.
Kila siku mpaka yani mwisho, sababu kesi sasa hivi ipo kituoni, ndio maana ndio sababu ameniona, ndio maana kama kesho Juma kesho tunaenda, ndio maana akaona ndio analaza ndani.
Ndani unalala chini au? Wenyewe wanalala kitandani. Sasa nje ukutani na matatizo nje usiku, upate vikwazo
Leo na nyuma sema ndio hivyo, sema nikiingia ndani mkea mama anakuwa ananifokea ananifukuza.
kwamba utoke nje.
Toka nje.
Na hapo alipo anamwambia akapange.
Sasa ukapanga unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi yoyote.
Sasa unalienda kulipa nini?
Sijajua.
Na hujasoma?
Hata darasa moja nilipelekwa shule na mchungaji akaanza akaambia, akaanza kumtukana, akamfuata mchungaji akaanza kumtukana.
Hajamsomesha, amekataa.
Nguo mpaka ndio hivyo kama hivyo wameondoka, mimi ndo nachukua nguo naenda kuoga kwa mama huyu hapa, siku nyingine kusingia kwa mama huyu.
Watatu toka tuanze kutukanwa sasa ndo tumechoka kutukanwa. Ukimsaidia kumpa kula, ukimsaidia nini mitusi hiyo sijui nini. Sasa safari ndo tumeamua kumfungia kazi, ndo kidogo hata matusi siku mbili hizi hatukani, lakini kazi ndo hiyo hiyo. Sasa sisi kesho tunaenda tukajibie kule kwamba hili swala likiisha mtunange pa sasa huyu mtoto maisha haya mpaka lini? Na huyu binadamu kuna kifo, kuna kuumwa, inakuwaje? Na alikwenda Kijichi kwa jamaa zake upande wa huyu baba yake, wamemtoa nduki na mapanga, amemwambia sisi tumeshakutoa kwenye familia. Sasa huyu anaishi, ataishi vipi? Mama yake aeleweki eleweki, hatumuelewi alikuwa, lakini babake huyu hapo yupo.
Baba mamake yuko wapi?
Mamake taye mwenyewe amjui aliko maisha yake. Sasa babake ilibidi amdhibiti. Sasa yeye anaenda kufanya kazi Kariakoo, anawalisha watoto wa mwanamke. Yeye huyu wake anaathirika. Mpaka lini maisha hayo?
Wewe mamako yuko wapi?
Mamangu alikuwa Gongo la Mboto. Gongo Mboto nimekaa kwa mandogo, baba akaanza kuwatukana. Nileteni mwanangu, nileteni mwanangu. Mandogo akasema basi mrudishieni, nikamwambia ndio hivyo kurudisha ndo mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi pale wamehama kwa zamani, kwa sababu sijapajua.
Mamako mzazi yuko wapi alokuzaa?
Ipo Masasi ndo sipajui.
Yupo Masasi, lakini upajui. Anaitwa nani mama?
Huyu mtoto kwa kweli mazingira yake anaishi na
Teresia nani?
Teresia Daudi.
baba yake, kila mtu anashindwa kuyastaajabu. Ndio maana sisi unaotuona hapa wote ndio tunamsaidia huyu mtoto. Kwa mfano mimi nikiwa sijapika mchana nitamwambia mama nani mtoto ale, nani ale. Lakini sasa tabu inakuja kwa baba mtu. Matusi anayoyatukana Gea, acha mchezo. Ana uwezo wa kutukana kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 asubuhi. Akishatoka huko kwanza baba mwenyewe anavuta bangi, hatari ya Mungu. Anakunywa viroba. Sasa anatukana, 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 anatukana. Wakati hicho kichumba hicho anachotukana sisi ndo tumemjengea. Nikisema tumemjengea nina maana tumemwazima hela, tumemkopesha, tumemfanyaje mpaka hicho chumba kimesimama. Alikuwa anakaa kwenye nyumba kama vile yani imefungwa vimikeka, vikanga tu, vitenge tu nini. Tukapata huruma. Na sisi wote tulifanya hayo kwa sababu ya huyu mtoto. Gea, hapa Dar es Salaam watu wanaishi na watoto wao chumba kimoja. Wewe hujawahi kuona? Sasa huyu anawashinda nini kulala nao au wao wanaendekeza ngono? Mbona sisi tunalala na watoto wetu? Sasa kinachotuuma, huyu mama ana mtoto wake aliyemzaa huko kwa mwanaume mwingine na ana mdogo wake wa mwisho amemwagiza kutoka kwao kusini huko. Kwa hiyo hao hapo wanakula, hao ndo wanalala ndani. Huyu mtoto hali kuanzia asubuhi mpaka jua linazama, wala halali ndani. Umeshanielewa? Na maana sisi tukisema huyu mtoto tusimpe chakula, Amza basi anateseka. Na kuomba tushuke ukaone anapolala. Yaani hivi tena upige na picha, upeleke huko nilipokuambia upeleke. Waone kama kuna banda la mbwa pembeni, utafananisha na anapolala huyu mtoto, banda la mbwa zuri. Umenielewa? Analala chini hapa kwenye vumbi. Chini chini kabisa. Tulitoa mkeka. Mkeka wamemnyang'anya. Mama huyu alitoa godoro.
Godoro wakalichoma moto tukaliwahi, wakamnyang'anya. Huyu mama alitoa neti, wamemnyang'anya. Yaani kila kitu tunachofanya wanamnyang'anya. Sasa hatuelewi wao wana nia gani na huyu mtoto. Mwisho juzi mama yake anamwambia sikupendi kutoka moyoni, nitakuwekea hata sumu. Huyu anakuja anatushtaki sisi. Ni mama wa kambo tu, kwa sababu huyu mama yake wa kambo kuishi naye huyu ni wa pili. Wa kwanza alikuwepo na ndo aliwalea mpaka wakafika fika makamo. Wakashindana na mwanaume, naona wakafanyeje? Wakaondoka. Yule akaondoka na mtoto wake wa kike akamwacha huyu.
Lakini huyo alikuwa hana
Huyo alikuwa hana shida. Hasa alivyoingia huyu Mmakonde wa pili, hapana mchezo. Ndo hilo bati unaloliona hilo. Pengine anasimama anachukua hilo bati anajikingiliza mvua. Ikiisha mvua basi ndo anarudi kulala. Sasa kuna mwanadamu gea anaishi namna hii? Hata kama ukawa maskini vipi. Chumba hiki hapa na chumba hiki tumekijenga kwa msaada wetu. Umenielewa? Haya mabati huko kuna mbao zangu, kuna mabati ya mama huyu, Mama Gile huyu mwenye nyumba hii hapa. Tulimwombea msaada akampa mabati kusudi wawezeke wapate kujistiri, lakini sasa imekuwa sivyo. Mara wanamwambia hapa una ulisi, hapa upati kitu, nenda kajitegemee. Huyu Gea ni wa kujitegemea huyu mtoto.
Na anakuambia kesi ikiisha huko saa jamii.
Hajasoma, hajui chenji, hajui chochote. Alipata wafadhili wa kumsomesha mara hizo mbili, lakini baba yake alikuja kutukana hapa matusi hatari ya Mungu. Tukamtafutia kazi huyu mama, akamchukua akampeleka Mbeya huyu. Kafanya kazi, hela zake alirudi nazo laki mbili na ngapi zilikuwa? Kazichukua akamnunulia baba mtu, kamnunulia mkewe simu. Hela hiyo hiyo ya mtoto huyo alofanya kazi. Hela hiyo hiyo akakata nauli kumpandisha huyo mtoto kumpeleka kijijini kwa bibi yake, kwa madai kwamba hapa atamharibia ndoa yake. Zilizobaki zote kazichukua. Na sisi roho inatuuma, tulikuwa tunamkusanyisha mchanga huyu mtoto, anabeba kule na wenzio wanamsaidia, wapo vijana vijana wanamsaidia, wanaleta huku ili mradi wapate pa kulala, kumbe sivyo.
Sasa sisi majirani tukitokea kumsaidia huyu, mitusi tunamiminiwa, kufuru amani. Matusi ya kufa mtu. Hiyo tunavaa tu.
Lakini tupo hai.
Lakini sasa safari ndo tumeshindwa, tumeamua kumpeleka huko serikalini.
Au msaada tunaofanya dhambi?
Msaada tunaofanya hivi kwa sababu gani? Mpaka sisi tunatukanywa namna hii, tumechoka.
Alishajiunga kwenye Panyarodi mwenyewe ukimuuliza. Alijiunga kwenye Panyarodi kwa sababu ya nini? Ya matatizo ya babake haya. Mwishowe baadaye anasema baada ya kuuliwa mkubwa wao wa Panyarodi ndo akaamua kuacha, lakini bila kuuliwa ungekuta mpaka sasa hivi ni Panyarodi.
Hata kwenye maunga naye angetolewa huyu.
Wewe muulize mpaka kwenye unga
Kwenye Panyarodi ulishawahi kuingia?
Nilikuwepo.
Sasa ataachaje na yeye?
Ngoja ngoja tumsikilize. Ehe, ulikuwa unaendaga huko?
Leo tunafanyaga matukio kama hivyo, mtu dukani, mtu kama hatuna hela tunaingia madukani tunatia vurugu vurugu, tukipata 3,000 4,000, lakini hela nyingi alikuwa anachukua mkubwa.
Matukio gani mlikuwa mnafanya?
Na huyu mtoto Gea tulimsema, uzuri wa huyu mtoto ukimuita kukaa naye chini, ukimwambia hiki na hiki acha, anasikia. Kwa hiyo ni muelewa. Umenielewa? Tulivyomwambia tatizo hilo, unapofanya hivyo utapata hivi na hivi, akaacha. Kaacha kabisa. Akasema tu mimi nilikuwa sijui, kaacha. Na juzi hapa tumechambana naye, sio mchezo. Ungekuja juzi hapa ilikuwa eka eka. Tulifunga mtaa, tulichamba hatari ya Mungu. Amesimama hapo na mke wake kajifungia ndani. Tokeni hawatoki. Kwa sababu anatutukana. Mige inaniuma, mimi siwezi kukulishia mtoto wako ulozaa wewe alafu wewe unitukane bila sababu yoyote. Kwa sababu yeye tena anamwambiaje? Leo kamtuma. Kaambia babangu yuko fiti. Haki za binadamu achukue sheria kwa huyu mwanadamu. Na huyu ni mtoto. Hajui umri wake, hajui 1 wala 2 wala 11.
Hajasoma.
Hajasoma, babake amekataa. Amekuja ametafutiwa wadhamini, wamemfuata wamchukua wakamsomesha. Kuna mchungaji mmoja huko Morogoro. Baba yake alitukana usiku kucha. Kabidi yule baba amrudishe.
Pokea ananifukuza.
Kwamba utoke nje.
Toka nje.
Na hapo alipo anamwambia akapange.
Sasa ukapanga unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi yoyote.
Sasa unaenda kulipa nini?
Sijajua.
Na hujasoma?
Hata darasa moja nilipelekwa shule na mchungaji, mchungaji akaanza akaambia, akaanza kumtukana, akamfuata mchungaji akaanza kumtukana.
Hajamsomesha, amekataa.
Nguo mpaka ndio hivyo kama hivyo wameondoka, mimi ndo nachukua nguo naenda kuoga kwa mama huyu hapa, siku nyingine kuingia kwa mama huyu.
Watatu toka tuanze kutukanwa sasa ndo tumechoka. Kutukanwa. Ukimsaidia kumpa kula, ukimsaidia nini, mitusi hiyo sijui nini. Sasa safari ndo tumeamua kumfungia kazi, ndo kidogo hata matusi siku mbili hizi hatukani, lakini kazi ndo hiyo hiyo. Sasa sisi kesho tunaenda tukajibie kule.
Kwamba hili swala likiisha mtunange pa sasa huyu mtoto maisha haya mpaka lini? Na huyu binadamu kuna kifo, kuna kuumwa, inakuwaje? Na alikwenda Kijichi kwa jamaa zake upande wa huyu baba yake, wamemtoa nduki na mapanga, amemwambia sisi tumeshakutoa kwenye familia. Sasa huyu anaishi, ataishi vipi? Mama yake aeleweki eleweki, hatumuelewi alikuwa, lakini babake huyu hapo yupo.
Baba mamake yuko wapi?
Mamake taye mwenyewe amjui aliko maisha yake.
Kwa nipe kula.
Hauli. Kwa nini?
Kwa kipika chakula anakuwa ni yani nikimpa chakula kwa ananinyima. Anasema yeye hapa wao husiki. Nikifanya hivi anasema kila nikiteka maji anasema maji anamwaga. Anasema akaniambia na sikupendi kutoka moyoni, ananiambia.
Huyo mamako. Babako yeye anasemaje?
Baba anasema kwa nenda kwa wapumbavu wenzio hao wanakusamini.
Wapumbavu wenzako ndio akina nani?
Ndio hao hapa mna mama ananisaidia. Kwa hiyo ndo hata leo asubuhi hivyo hivyo hapa nimeamka akaniambiaje? Akaniambia hivi na kesi ikiisha mwendo ule ule kulala nje.
Sasa hivi unalala ndani?
Sasa sababu kesi ipo kwenye nini? Serikalini.
Yaani gea, tuteremke chini ukaone anapolala.
Miaka yote.
Kwa unalala nje peke yako mpaka asubuhi?
Peke yangu mpaka asubuhi.
Kila siku?
Kila siku mvua yake jua lake.
Kila siku mpaka yani mwisho, sababu kesi sasa hivi ipo kituoni, ndio maana ndio sababu ameniona, ndio maana ama kesho Juma kesho tunaenda, ndio maana akaona ndio analaza ndani.
Ndani unalala chini au? Wenyewe wanalala kitandani. Sasa nje ukutane na matatizo nje usiku, upate vikwazo.
Leo na nyuma sema ndio hivyo, sema nikiingia ndani mkea mama anakuwa anani.
Alikuwa anakaa kwenye nyumba kama vile yani imefungwa vimikeka, vikanga tu, vitenge tu nini. Tukapata huruma. Na sisi wote tulifanya hayo kwa sababu ya huyu mtoto. Gea hapa Dar es Salaam watu wanaishi na watoto wao chumba kimoja. Wewe hujawahi kuona? Sasa huyu anawashinda nini kulala nao au wao wanaendekeza ngono? Mbona sisi tunalala na watoto wetu? Sasa kinachotuuma, huyu mama ana mtoto wake aliyemzaa huko kwa mwanaume mwingine na ana mdogo wake wa mwisho amemwagiza kutoka kwao kusini huko. Kwa hiyo hao hapo wanakula, hao ndo wanalala ndani. Huyu mtoto hali kuanzia asubuhi mpaka jua linazama, wala halali ndani. Umeshanielewa? Na maana sisi tukisema huyu mtoto tusimpe chakula, Hamza basi anateseka. Na kuomba tushuke ukaone anapolala. Yaani hivi tena upige na picha, upeleke huko nilipokuambia upeleke. Waone kama kuna banda la mbwa pembeni, utafananisha na anapolala huyu mtoto, banda la mbwa zuri. Umenielewa? Analala chini hapa kwenye vumbi. Chini chini kabisa tulitoa mkeka. Mkeka wamemnyang'anya. Mama huyu alitoa godoro. Godoro wakalichoma moto tukaliwahi wakamnyang'anya. Huyu mama alitoa neti wamemnyang'anya. Yaani kila kitu tunachofanya wanamnyang'anya. Sasa hatuelewi wao wana nia gani na huyu mtoto. Mwisho juzi mama yake anamwambia sikupendi kutoka moyoni, nitakuwekea hata sumu. Huyu anakuja anatushtaki sisi. Ni mama wa kambo tu, kwa sababu huyu mama yake wa kambo kuishi naye huyu ni wa pili. Wa kwanza alikuwepo na ndo aliwalea mpaka wakafika fika makamo. Wakashindana na mwanaume, naona wakafanyeje? Wakaondoka. Yule akaondoka na mtoto wake wa kike akamwacha huyu.
Lakini wewe alikuwa hana
Huyo alikuwa hana shida. Hasa alivyoingia huyu Makonde wa pili, hapana mchezo. Ndo hilo bati unaloliona hilo. Pengine anasimama anachukua hilo bati anajikingiliza mvua. Ikiisha mvua basi ndo anarudi kulala. Sasa kuna mwanadamu gea anaishi namna hii? Hata kama ukawa maskini vipi? Chumba hiki hapa na chumba hiki tumekijenga kwa msaada wetu. Umenielewa? Haya mabati huko kuna mbao zangu, kuna mabati ya mama huyu, Mama Gile huyu mwenye nyumba hii hapa. Tulimwombea msaada akampa mabati kusudi wawezeke wapate kujistiri, lakini sasa imekuwa sivyo. Mara wanamwambia hapa una ulisi, hapa upati kitu, nenda kajitegemee. Huyu gea ni wa kujitegemea huyu mtoto. Hajasoma, hajui chenji, hajui chochote. Alipata wafadhili wa kumsomesha mara hizo mbili, lakini baba yake alikuja kutukana hapa matusi hatari ya Mungu. Tukamtafuta.
Sasa babake ilibidi amdhibiti. Sasa yeye anaenda kufanya kazi Kariakoo, anawalisha watoto wa mwanamke. Yeye huyu wake anaathirika. Mpaka lini maisha hayo?
Wewe mamako yuko wapi?
Mamangu alikuwa Gongo la Mboto. Gongo Mboto nimekaa kwa mandogo, baba akaanza kuwatukana. Nileteni mwanangu, nileteni mwanangu. Mandogo akasema basi mrudishieni, nikamwambia ndio kurudisha ndo mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi pale wamehama kwa zamani, kwa sababu sijapajua.
Mamako mzazi yuko wapi alokuzaa?
Ipo Masasi ndo sipajui.
Yupo Masasi. Lakini upajui.
Anaitwa nani mama?
Huyu mtoto kwa kweli mazingira yake anaishi na
Telesia.
Teresia nani?
Telesia Daudi.
baba yake, kila mtu anashindwa kuyastaajabu. Ndio maana sisi unaotuona hapa wote ndio tunamsaidia huyu mtoto. Kwa mfano mimi nikiwa sijapika mchana nitamwambia mama nani mtoto ale, nani ale. Lakini sasa tabu inakuja kwa baba mtu. Matusi anayoyatukana Gea, acha mchezo. Ana uwezo wa kutukana kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 asubuhi. Akishatoka huko kwanza baba mwenyewe anavuta bangi, hatari ya Mungu. Anakunywa viloba. Sasa anatukana, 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 anatukana. Wakati hicho kichumba hicho anachotukana sisi ndo tumemjengea. Nikisema tumemjengea nina maana tumemwazima hela, tumemkopesha, tumemfanyaje mpaka hicho chumba kimesimama.